Wakifurahia, wakicheka. Najua watu wa mlima, ninajua watu wa mlima saa hii wanafurahia, maana wakati Raila Amolo Odinga alipokufa tuliona huyu msichana alikuwa anajiita nani huyu, alikuwa anajiita Gen Z Badi. Yeye ndo alicheka akimkejeli Raila Amolo Odinga.
Achana Gen Z bwana.
Okay, mimi ndiye Heart of the Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County. Saa hii mimi kama mwana UDA na niko naomboleza na wenzangu wana UDA. Saa hii tumepoteza Johana Ng'eno ambaye ameanguka na ndege, na ni jambo la uchungu na ni jambo la kuumiza moyo sana, maana ule ni mzazi na tayari familia imebaki katika majonzi.
Atembee salama.
Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi, na hata wale pia wamepatikana kwa huu mkasa, Mungu pia alaze roho zao mahali pema peponi. Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, mimi ninajua wale watu wanasherekea na wanafurahia kabisa kwa hiyo mkasa, na wanafurahia kabisa kabisa vile Johana Ng'eno vile ameanguka na ndege.
Alisaini finance bill.
Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, ninajua wale ambao sahii wanakula wakifurahia wakicheka. Najua watu wa mlima, ninajua watu wa mlima saa hii wanafurahia, maana wakati Raila Amolo Odinga alipokufa tuliona huyu msichana alikuwa anajiita nani huyu, alikuwa anajiita Gen Z Badi. Yeye ndo alicheka akimkejeli Raila Amolo Odinga wakati alikuwa amekufa na Wakenya wanaomboleza.
Achana Gen Z bwana.
Kwa hivyo yeye alikuwa anawakilisha watu wa mlima, na mimi ninajua watu wa mlima sahihi.
Ng'eno tembea salama.
Kwanza Rigathi Gachagua najua anacheka vibaya sana, najua anacheka kwa kifo cha Ng'eno. Maana Rigathi Gachagua hata wakati Raila Amolo Odinga alipokufa, Rigathi Gachagua hakukanyaga Bondo, hakukanyaga huko, maana alijua tabia zake, maana alijua tabia zake.
Ama nadhani mwene kwani angeenda kufufua Raila?
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi,
Angeenda kufufua Raila?
watu wa mlima tunajua mnafurahia. Saa hii mumeframe, mnaanza kusema ati Mnandi anakula Mnandi. Mimi wacha niwaambie, Mheshimiwa Rais Ruto saa hii anaomboleza kama vile alikuwa anaomboleza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga vile aliaga dunia.
Acha mnandi wakulane.
Mimi nataka niseme hivi, wakati unacheka mwenzako, jua yako inakuja, inakuja, na yeyote ambaye atapanua kinywa chake anacheka chenye imefanyika leo, imefanyika, akae kijua hii familia imebaki katika majonzi, hii familia imebaki kwa kulia.
Kama Raila alikufa, kwani Ng'eno ni nani?
Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa mlima tunajua saa hii leo ndo mtakula nyama, leo ndo mtafurahia.
Kabisa. Mimi kwanza napitia pochari.
Mnafikiri mna weekend serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto iko imara. Kama alibwaga chini Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na alikuwa na presidential wake ambaye alikuwa Raila Amolo Odinga na state yote aliwamwaga chini, bado Ruto anaenda kuwamwaga chini. Kwa hivyo Ruto yeye ni moto wa kuotea mbali, yeye ni moto, yeye si moto wa karatasi.
Ndiye amekula Ng'eno.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nyinyi ambaye mnacheka, chekeni, chekeni, chekeni.
Kabisa, Ng'eno tembea salama.
Huyu Mungu mjiulize kwa nini mapua yaliangalia chini kwa udongo, maana hapa udongo kila mtu ataenda, kila mtu ataenda.
Kwani Ng'eno anashinda Raila? Raila alikufa bwana.
Kwa hivyo mimi
Baba alienda,
Baba
nasema hivi,
what about yeye?
alienda.
watu wa mlima tunasema chekeni. Saa hii mna frame, mmeanza mambo mingi.
Acha akufe.
Saa hii sisi tunasema hivi, sisi tuko kwa kuomboleza na tuko kwa kuomboleza. Tumepoteza shupavu, tumepoteza mwanasiasa, tumepoteza baba wa familia, tumepoteza kijana ambaye alikuwa anategemewa kwa familia yao. Ni jambo la uchungu na ni jambo la huzuni. Kwa hivyo mimi nasema kifo cha Ng'eno imekuwa ni uchungu.
Jonathan Ngeno, bye.
Bye.
Bye, Jonathan Ngeno,
Jonathan
Bye.
bye.
Ng'eno,
Bye.
Bye.
mimi nasema hivi,
Bye.
Bye. Mimi nataka yake.
mimi huwa sidili na wendazimu kama hawa. Unaona huyu ametoka hapa, huyu ni mwendazimu. Hata kesho tutafaa tumpeleke Mathare. Unajua anakuanga kwa madawa, sasa madawa zimepungua, anafaa aende Mathare. Huyu Wanjala huyu ni anafaa aende Mathare. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ni jambo la uchungu, na Wakenya tuko tunaomboleza kwa sasa, na tunaomboleza maana huyu amekuwa kiongozi na hata eneo bunge lake wamepoteza kiongozi. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi.
Tukutane jehanamu.
Yeye Sisi tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi.
Alisaini finance bill.
Kwa hivyo mimi nikimalizia nataka niseme hivi. Ni jambo lingine tena inaniumiza moyo. Unajua Susan Nakhumicha. Susan Nakhumicha ni kiongozi ambaye alikuwa Minister of Health. Na Susan Nakhumicha yeye hata alipotoka katika hiyo kiti, mimi leo hii nataka niseme hivi, mimi nasimama na Susan Nakhumicha.
Mlevi. Kabisa.
Ukiwa mwanaume hauwezi enda kuanza kusema utaletea mwanamke wanaume wamfungue uchi wake, wafungue uchi wake, wafungue uchi wake.
Alisema wapi? Kwa wapi evidence? Nenda sema unataka susu, unataka nunu.
Na mimi ninashukuru sana Susan Nakhumicha naye hajaspare, hajaspare anatembea, amemwambia Kenya hao wanaume wataona hapo ndo wewe ulitoka.
Anapenda vijana, anapenda Gen Z. Ashazoea kutoa nguo.
Ameshamjibu, ameshamjibu. Kwa hivyo huyo ni mtu brilliant, huyo ni mtu ambaye anaona mbele. Amejibu Natembeya, akamwambia hapo venye ulitoka, chenye wataona hapo ndo ulitoka.
Natembeya ndiye hawezi mjibu.
Kwa hivyo hakuna different.
Mimi nataka na kumiti.
Kwa hivyo mimi nataka niseme Mheshimiwa Susan Nakhumicha, wewe tunakuandaa.
Na hizi kutafuta pesa.
When a king is making, no one knows. Even when a queen is making, no one knows.
Natembea 10 bila break.
Soon unaenda kukua governor hapo Trans Nzoia, na wewe ndo umeandaliwa.
Si kwetu. Si kwetu.
Kwa hivyo mimi nasema Susan Nakhumicha, tuliona Natembeya ametukana mpaka kiongozi wangu ambaye ni Women Rep Busia, Catherine Omanyo.
Kabisa. Wamama wenye hawana akili waende nyumbani wauze chang'aa.
Sasa yeye Natembeya amerudi kwa tabia Rigathi Gachagua. Sio ameshikana Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mara anatukana Simba Arati mama yako. Mara anatukana
Tunatembea na Natembeya.
nini? Huyu anajitanga aje huyu governor wa Nakuru. Susan Kihika anamtukana pia mama yako.
Kika, wanawake wote wenye hawana akili wakae nyumbani.
Sasa ukiangalia tabia ya Rigathi Gachagua ndio hii sasa tunaona pia Natembeya pia ameiga. Sasa wanatukanana na wanawake.
Wanawake pia waache kutembea uchi.
Kiongozi mwanaume, tukanana na viongozi wanaume wenzako. Wacha kwenda kuanza kutukanana na viongozi wanawake.
Kihika pia aheshimu Gachagua.
Mimi nasema hivi, Susan Kihika ni kiongozi, alichaguliwa pale Nakuru na wana Nakuru wanampenda.
Aheshimu Gachagua. Ama anataka Riggy G.
Nasema Simba Arati pale Kisumu, ambaye niliona mjinga mwingine pia ameenda kumtukana.
Kisii. Kisii.
Mimi nataka niseme hivi, unaweza linganisha Simba Arati na mtu kama Gachagua? Hiyo ni kama usiku na mchana. Simba Arati anajielewa, yeye ni governor. Wewe unatoka Nyeri huko kwote, hata unaenda kutukana Simba Arati.
Riggy G ni deputy president.
Shame on you Rigathi Gachagua. Shame on you 7 times.
Riggy G ni deputy president.
Shame on you. Mimi nakwambia toa kwa mdomo wako Simba Arati. Simba Arati, toa kwa mdomo wako Simba Arati. Simba Arati ni kiongozi.
Simba Arati atoe mdomo kwa Riggy G.
Unaona? Toa mdomo wako. Mimi nakwambia Riggy G, uliimpichiwa kwa sababu ya kiburi na matusi.
Unajua mkiongea hivyo mnachanganya.
Ulikuwa unatukana kina mama kwa parliament. Tena ndio hii tena uko nje tena bado tabia ni ile ile. Haubadilishi, matusi ni yale yale. Tunakwambia Rigathi Gachagua, tumekungojea. Tumekunyorosha hapa mbele. Si tumechukua viti nne. Tumechukua viti nne by election. Bado tulichukua ile wakati, bado tutaendelea kukunyorosha na tutakunyorosha na hutaikuwa president ama utakuwa wewe hata women rep peke yake huwezi pita. Thank you.